Hakuna mama, usijali.
Wewe kunshiba tu.
Mm.
Ha! Mwanao uenda kula ubanda.
Hapana. Mume wangu. Baadaye.
Ha!
Mama baadaye.
Ah, sawa.
Utaki kula nyumbani ati? Ha, jamani.
Sasa
Mwanamke enda kula ubanda kumbe mnenepesha kana kuona kidundurima dundurima danda dandabi akaenda kitembea kama kajiumba mwenyewe. Kumbe amlishe vitu vya ubanda.
Hapana mama.
Hamle nyumbani ati.
Atakwenda kula ofisini, haina shida.
Si tamaduni zetu. Usijafanya fasile kama huo mwanangu, si utamaduni wa Mwafrika. Mtoto aenda kula, mwanamke jengiwa nyumba, mke nyumba aenda kula ubanda. Kaonesha choyo mbele ya mamaye, si ndio?
Hapana mama.
Si choyo kumbe ni nini sasa?
Ah, unajua kuna wageni wanatusubiri ofisini, kwa hiyo lazima wawahi wale wageni.
Mwanamke kana kuona kidundurima dundumi dundumi. Ha, mwanangu waitaje watoto wa mjini mwaita nini msemo wenu mwaita? Waita chura. Kana kuona chura sasa.
Ah, sasa mama, wacha mimi niwahi kazini.
Mhm. Ha, na wewe ondoka ule sasa.
Nafikiri nitakwenda kula ofisini mamangu.
La haula. Wewe ndio kula ubanda, mkeo ana ubanda. Wewe nyumba nyuma utakula watu gani wanakuja kula chakula humu ndani?
Ah, hapana mama.
Jamani wafanya vibaya wewe.
Hapana mama,
Kusoma Qur'ani dini kukaa wewe mwanangu.
najua mamangu, nitakula ofisini mama, haina shida.
Ha. La haula. Ha. Wewe nani wewe ukataje wewe? Mdada.
Be.
Si bembe wa mbele ya nani? Huja hapa. Mimi sitaja kula majifuta. Siji mafuta sasa, mafuta mle nyie mnenepea, mwajinenepea tu. Ha. Ito ita dada mwa dada pandikizo la binti namna ile mongonyo mongonyo likaja likaenda mongonyo mongonyo. Kama mtu kanchukua fuku la lambo kanjaza maji mambo boboti boboti. Ha. Mwala mafuta nenepeni tu. Eti kwenda chukua pandikizo la dada kubwa mwanamke kana kifupi akitembea kama msindikiza tusheni. La haula. Mimi sitaja kula mafuta, sima uzimie abadan aslan, sitaja kula mafuta. Mafestu ya moja tofu adabu hamna adabu hata mbili. Nataka nipe mafuta mie. Mwanangu wangu ananepa tumbo kama furushi, mkewe kidundurima hicho. Haya.
Bibi Mauzi haishiwi vituko, thamani yake anavyoishi kama mtoto, tabia zake haziendani na umri wake, ujinga ujinga, upumbavu na upuuzi. Bibi Mauzi haishiwi vituko, thamani yake anavyoishi kama mtoto, tabia zake haziendani na umri wake, ujinga ujinga, upumbavu na upuuzi.
Ha. Wewe. Ha. Wewe fasla wewe. Ha. Mbona zima video sasa?
Asa bibi.
Haja wewe kabia haja sasa. Ha. Niwashie, kabia wacha. Wacha tena sema kwa wacha. Ile mmoja wewe. Ha, niwashie basi ile mmoja. Washa bana rasuli wewe. TV yako.
Tabia zake haziendani na umri Wake.
TV ni yako, uliza TV ni yako. Wataka ndeza mauza TV ni yako. Ukija kama wanzimia liweje? Wazima ndio maana nikakwambia washa TV na. Wewe nakwambia washa wewe.
Lakini bibi, sio vizuri, sio umri wako kuangalia vitu kama hivyo.
Sio umri wangu kutazama vitu kama hivyo. Hivi vitu gani? Vya watu wazima vya watoto, niambie, vya watu wazima vya watoto.
Lakini jua hii nyumba kwamba ni ya shehe. Haupaswi kuangalia vitu kama hivyo.
Nyumba ya shehe TV katengeneza shehe. Kakwenda tengeneza shehe TV ya.
Umri wako ungetakiwa sasa hivi usikilize mawaidha bibi. Umri wako umeenda sana.
Wewe sijantia wa rasuli first. Sijantia bila wewe. Niwashie sasa, washa. Nakwambia. Sogea. Kwajua wewe. Mimi ndo mauzi kijana uzi nitakuzi kweli, waelewa? Washa. Washa first leg moja. Mimi na wewe nauza hacha nzima sasa.
Lakini bibi sio hivyo.
Tulia first leg moja wewe.
Bibi, sikiza lakini.
Ha, niwashie, washa. Oh no. Washa kwenda haribu sasa. Washa. Utawacha washa.
Nawasha.
Utajawacha washa.
Nawasha.
Angalia ile, iona ile. Iona. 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 Tazama vizuri eh. Iangalie vizuri, iangalie kwanza, tulia babu, iangalie ile nini ile. Ile nini pale? Ile nini taja nini ile pesa nini ile? Ile nini? Waye! Ile nini ile? Niwashie taona sasa. Mwataka mlisi vitu vya mwanangu kabla hajafa. Wacha first mmoja. Mtokee hapa barazuni first mmoja mtovu adabu. Waye! Tena sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Sijafanya huko. Sikiliza. Piga magoti first mmoja wewe. Piga magoti barazuni wewe. Wewe tunasijarudia ndio mauzauza. Hii nyumba nani?
Mwana.
Nyumba mwanangu watakang'ang'ania atakaolewa wewe, kung'olewa wewe, watakaolewa. Sasa wataka niletee mauzauza. Wataka niletee mauzauza. Hapa mimi nimekuja kula starehe kwa mwanangu, nitulie ni enjoy, waniletea mauzauza. Kunimwagia mambo yangu. Sasa mmoja sijajirudia na sijankusikia ukaja kaleta fonyo fonyo, ukaja ukafanya hanya hanyo. Mimi ndo mauzi. Ukija ukaleta ufekenyu nitakuletea mauzauza mundani barazuli. Fesle mmoja mtovu adabu huna adabu atambili. Kija kazi nitokee mimi hapa. Kija kazi mmoja wewe.
Tabia zake haziendani na umri wake.